Hela zao ni za maagano. Sio, unaelewa vizuri? Hela zao ni za maagano. Ndio maana angalia, ana ndugu wengi sana Diamond. Ana ndugu wengi. Kuna ndugu mmoja ambaye maisha yake ni magumu, hata kwako ni mazuri. Mfuatilie Queen Darleen, alafu atakuja kunipa majibu. Ni kama anafanya biashara kwamba natoa milioni 2 napata milioni 20. Shie ni maagano tu, unatengenezewa kiumbe. Bana, kiumbe hiki utakuwa unafanya 1 2 3. Pesa inayotoka kwenye hiki kiumbe utakuwa unaitumia kwenye 1 2 3. Na inakuwa inazaa. Ndio maana unaona hata usione ajabu hiyo kutoa milioni 5, 10, 20, kitu cha kawaida. Sababu anajua hela yake inarudi, ana shida gani? Narudi mara 4, mara 5, mara 6, na shida gani? Kwa haya ni mambo ya maagano. She hii ni miongoni mwa zile pesa za mikataba, pesa za masharti ambazo kuna watu wengi zinawatesa. Diamond anatumia majini.
Dr. Luhana, tuambie tusikie vizuri, mbona unaongea kwa sauti ya chini?
Yule anatumia majini.
Mtaje kwa majina.
Diamond.
Naam, mtazamaji wa Rich Media kwa kushirikiana na Bongo 9, leo kwa mara nyingine tena tumeweza kumtembelea Dr. Luhana, mkombozi wa nyonge, mkombozi kutoka ng'ambo, ili tuweze kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na kile kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, Dr. Luhana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe wangu, vipi hali shehe?
Hali yangu mimi iko bomba, iko mzeni kabisa, na leo nimekuja na topic ambayo inazurura huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumeweza kuona Diamondplatnumz, Simba la Masimba Dangote, ameweza kumpatia shabiki shilingi milioni 2 mara baada ya kumchora tatuu mwilini. Na moja kati ya interview zako uliweza kuzungumzia kuhusiana na fedha za wasanii kwamba hizi ni fedha za makafara. Hilo swala la Diamond kumpa pesa shilingi milioni 2 kwako unalionaje?
Kwangu mimi nasema ni vitu vya kawaida kwa sababu kama ninaweza nikatoa milioni 1 nikapata milioni 10 na shida gani?
Wafafanulie watazamaji wako wa Rich Media na Bongo 9. Ukatoa milioni 1 ukapata milioni 10. Hapo umemaanisha nini Dr. Luhana?
Shekhe, mara nyingi hawa wasanii wenzetu wengi sana hela zao ni za maagano. Sio, unaelewa vizuri? Hela zao ni za maagano. Ndio maana angalia, ana ndugu wengi sana Diamond. Ana ndugu wengi. Kuna ndugu mmoja ambaye maisha yake ni magumu, hata kwako ni mazuri. Mfuatilie Queen Darleen, alafu atakuja kunipa majibu.
Kwa maana hiyo Diamondplatnumz ametoa ile shilingi milioni 2 huku kichwani akiwa na mambo yake ambayo anayawaza.
Ni vitu vya kawaida sana kwa sababu ni kama anafanya biashara kwamba natoa milioni 2 napata milioni 20. Na shida gani?
Dr. Luhana, swali langu liko hapo. Wafafanulie watazamaji wako. Kivipi ana beti hiyo milioni 1 inakuja kuwa milioni 20 au ni namna gani anayofanya Diamond mpaka aweze kuzalisha milioni 20 kwa milioni 2?
She ni maagano tu, unatengenezewa kiumbe. Bana, kiumbe hiki utakuwa unafanya 1 2 3. Pesa inayotoka kwenye hiki kiumbe utakuwa unaitumia kwenye 1 2 3. Na inakuwa inazaa. Ndio maana unaona hata usione ajabu hiyo kutoa milioni 5, 10, 20, kitu cha kawaida. Sababu anajua hela yake inarudi, ana shida gani? Narudi mara 4, mara 5, mara 6, na shida gani? Kwa haya ni mambo ya maagano. She hii ni miongoni mwa zile pesa za mikataba, pesa za masharti ambazo kuna watu wengi zinawatesa, kuna watu wengi zinawaneemesha, watu wengi wanafurahia hizi pesa za maagano.
Dr. Luhana, umezungumzia suala la viumbe, ya kwamba viumbe ndio vinafanya hivyo. Nataka umfafanulie mtazamaji wa Bongo 9 na Rich Media, ni viumbe gani? Ni simba? Ni kuku? Maana unapozungumzia neno kiumbe, hata binadamu ni kiumbe. Ni viumbe gani ambavyo wewe unavizungumzia?
Hapo tuna majini, tuna mizimu. Mizimu asili ukinyenyua vizuri, ukaifanyia makafara vizuri, ukafanya matambiko vizuri, lazima upate pesa. Majini ukiyafanyia yanachokitaka yao, na wewe utaomba unachokitaka watakupa. Yaani ufanye wanachokitaka wao. Bana nyie mnataka nini? Bana hii sisi kupe mara unataka ufanye 1 2 3. Unafanya wanachokitaka wao, na wewe unawaambia bana mimi nataka mfanye 1 2 3, wanakupa.
Dr. Luhana, tuambie, Diamondplatnumz anatumia mizimu au majini?
Yule anatumia majini.
Anatumia nini?
Anatumia majini.
Nani huyo?
Diamond anatumia majini.
Dr. Luhana, tuambie tusikie vizuri, mbona unaongea kwa sauti ya chini?
Yule anatumia majini.
Mtaje kwa majina.
Diamond ana majina mengi, kila mtu anamuita kwa jina anajua yeye.
Jina maarufu ni Diamond Platnumz.
Diamond yeye, wengine wanamuita Chibu, wengine si Dangote, ana majina mengi, lakini yeye mwenyewe ukweli toka ndani ya moyo wake anajua kwamba mimi ni 1 2 3. Sisi tunajua, shehe tunajua. Vitu vya kawaida sana hivyo kutumia. Ukitaka mafanikio shehe, lazima ukubali kuzulika. Ukitaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima ukubali watu wengine wakuone kama wewe haufai, lakini unajua unachokifanya. Mafanikio hayaji hivi hivi. Mafanikio yana vita. Ndio maana kwenye familia tunapotokea kuna uadui mwingi. Watu wanarogana, ndugu kwa ndugu tunarogana, tunauana kwa sababu hatuna upendo. Sio, unaelewa vizuri? Haya mambo ya mafanikio na vita na uadui. Ili ufanikiwe ni lazima ufanye hatua 1 2 3. Hivi hivi utasali sana, utasoma dua sana.
Dr. Luhana, kwa mujibu wa maandiko ya Biblia anasema, ombeni nanyi mtapewa. Kwa nini mimi nisimwombe Mungu muumba wa mbingu na nchi? Niende nikatumie majini, vitu ambavyo kiuhalisia mimi sijai kuviona. Kwa nini nitumie majini na nisimtumainie Mungu wangu?
Kwani kwenye Biblia kulikuwa mna maskini?
Swali langu ni kwamba ni kwa nini nitumie majini? Nisimuombe Mungu wangu anisaidie? Kwa nini mimi nitumie majini? Hilo ndio swali langu.
Hata hayo majini yenyewe namwomba Mungu. Hakuna mtu ambaye hamuombe Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata mchawi kabla kukuroga wewe na kuharibia mambo yako lazima muombe Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Wewe ni nani mpaka usimwombe Mwenyezi Mungu? Hakuna mtu ambaye amuombe Mwenyezi Mungu duniani.
Dr. Luhana, naomba unipatie ushahidi. Je, Mungu anawabariki watu wabaya ama Mungu anambariki mchawi aje kukuzuru wewe? Naomba unipatie ushahidi wa hilo swala.
Mimi naweza nikasema kwamba mambo ya imani ni magumu sana, kwa sababu tunaona wachawi wanamwomba Mungu wafanikiwe na wanafanikiwa. Watu ambao wanaumwa wanaomba Mungu wafanikiwe na wanafanikiwa. Sasa hapo tunaweza kuzungumzia kwenye kategori gani?
Dr. Luhana, wachawi wanamuomba shetani ama wanamuomba Mungu?
Shetani ni shetani, Mungu ni Mungu. Shetani ni shetani, Mungu ni Mungu, na majini ni majini. Ndio maana majini wenyewe wanamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinafanya mpaka nasema kweli Mungu yupo. Ndio maana swala lolote mimi kabla sijalifanya lazima nimwombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio kila kitu. Kwa sababu kama mchawi anamuomba Mungu ili auwe, aroge, anasema sasa Mungu nisaidie. Jambazi anaenda kuvunja kwenye nyumba ya mtu, anaomba Mungu, naomba nikavunje nyumba fulani nitoke salama, na anafanikiwa. Wewe ni nani? Usichukue hii dawa bana, Mungu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, natumia dawa hii, dawa yoyote ile tu, labda nikuchukulie mfano mdogo kama labda hii ambayo ipo kwenye karatasi au hii hapa hii. Huu ni mpendwa pendwa huu. Ya Rabbi, natumia mpendwa pendwa huu kama ulivyo mpendwa pendwa ulivyouumba wewe, kwa sababu ungetaka hii miti isiwepo basi isingekuwepo. Ninaomba unifanyie wepesi kuhusu mpendwa pendwa na mimi nikapendwe kama ulivyo mpendwa pendwa. Unauambia kwa sababu Mungu angetaka miti isiwepo isingekuwepo. Ndio maana kuna watu wanatumia hii miti vibaya na kuna watu wanatumia miti vizuri. Ndio maana sio kila kiongozi wa dini au mnaowaona viongozi wa dini basi wanamuomba Mungu. Kuna ambao wanatumia mashetani kuwatibu watu.
Bwana Dr. Luhana anasema kwamba hata wachawi wanamuomba Mungu, yaani maana yake hata mambo mabaya Mungu anayabariki yatokee.